Moja kwa moja wanaitwa Just Digit, au ni moja kati ya watu ambao leo wanamwangusha Ben Pol hapa kwa ajili ya tukio moja kubwa sana. Au sio bana? Tumepata nafasi ya kupiga naye story. Ben Pol ametuambia bwana, nawapa dakika 5 Global TV tuongee mbali matatu. Huyu hapa Ben Pol. Mwambie Beni, wewe ni moja kati ya wasanii ambao wamehit na hadi leo bado upo na survive, upo kwenye moto wako ule ule. Harmonize, moja kati ya maneno ambayo aliongea kwamba Diamond ni mtu ambaye ameshagombana na wasanii, kila msanii akiwa juu lazima awe na tofauti naye kwa speech yake Harmonize. Lakini moja kati ya majina ambayo yalihusishwa pia Belle 9, Ben Pol, umeona bwana kwamba imeshawahi kutokea hivyo. Niambie take yako na ukweli juu ya hili kwamba imeshawahi kuwa na tofauti na Diamond.
Sitapenda kuzungumza juu ya msanii mwingine kwa kweli. Unaona hata hapa tuko kwenye bana ameandikwa Ben Pol. Unaona Ben Pol. Haipendezi kuzungumza wasanii wengine kwa sasa.
Lakini jina lako limeguswa pale.
Ndio maana nilisema mwanzo kwamba watu wanaweza kuzungumza tu vyovyote wanavyotaka kuzungumza. Yani as long as wewe haikusumbui ama wewe uko tu. Anyways, tuachane na hizo story bana. Yani leo ni siku ya Ben Pol na Just Dig It na mazingira kwa ujumla.
That's true, lakini Ben Pol haupatikani, hauonekani Ben Pol. Hii ni nafasi pekee ambayo pengine wananchi wanaweza kupata lolote kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kutoka kwako, ikiwa jina lako pia limehusishwa mule.
Mimi nachoweza kusema ni kwamba jamani, tushirikiane, tukuze industry yetu, bado ni ndogo sana ukikompare na mataifa makubwa. Tunaendelea, tunaenda polepole, tunasogea, lakini tushirikiane, tuweze kufanya mziki mzuri. Hiyo ni muhimu sana, nawaambia tena, hiyo ni muhimu sana kufanya mziki mzuri, mziki ambao unajiuza na kuweza kushikamana. Basi hicho ndo kikubwa. Vitu vingine vyote vinakuwaga ni porojo tu na chumvi chumvi na nini na nini, lakini kikubwa mshikamano ukiwepo na mziki mzuri ukiwepo, basi tunaondoka.
Kuna watu hadi sasa hivi unajua wanaamini kwamba wewe na Diamond labda mtakuwa hamuelewani wala hampigi story wala hamna salamu kutokana na hiki ambacho amekisikia. Unaona una take ipi kuhusiana na tuweke sawa.
Mimi sijawahi kuwa na tatizo na msanii yoyote. Sina tatizo na, yani binafsi yangu mimi, yani sio space nzuri kwangu kugombana na mimi. Nataka kuishi kwa kuongeza marafiki kuliko, yani kupunguza maadui kadri siku zinavyoenda, kupunguza maadui na watu ambao labda una matatizo nao kwa namna moja ama nyingine. Mimi sishindwagi kusema sorry hata kwenye TV. Hiyo ndo mission yangu. Sasa ukiniambia kwamba una tatizo na nini na nini, hainisaidii kwa sababu siendi uelekeo huo. Mimi naenda kwenye ku build jamii kubwa, kuondoa kama sio kupunguza, kuondoa kabisa maadui hata mmoja. Alafu nadhani ni maisha, wewe huoni kama ni maisha mazuri sana kuishi bila kuishi pasipokuwa na maadui, kuishi pasipokuwa na matatizo. Maisha mazuri sana. Kwa hiyo
Lakini pia sijawahi kusikia Ben Pol ameingia kwenye maligi ligi ama kwenye mabato na mtu yoyote. Nimeshangaa sana kusikia hii. Yaani nikashangaa brother, huyu hii kweli?
Kwani ushangae? Yaani umenisikitisha kwa sababu umeshangaa kwamba unaona ni kitu cha ajabu kabisa kwamba hauna matatizo, haugombani.
Brother, mbona sio mkorofi? Yaani sijaamini, ndio maana nikasema bro, nimekuona leo lazima nikuulize.
Yaani unaniambia kwamba hata ugombani unaboa, hata ugombani. No,
Yaani nimeshangaa sababu hatujua, yani sijazoea, sio mkorofi, hujakaa kinicha hiyo.
I think tushikamane, tukuze industry yetu. That's all I can say. Tushikamane, tukuze kiwanda chetu, wasanii wadogo wanaokuja tuwape nafasi. Kuna watu wengine wanakuja nyuma wana nyota kali sana, tuwape nafasi wakashine, wakawe kina Michael Jackson. Unaona? Basi I think ndio hivyo. That's all I can say. Yeah.
Basi fresh, twende tukaijenge Tanzania kijani bro.
Tukaijenge Tanzania kijani, Ben Pol hapa, kijanisha Tanzania. Twende. Yeah.
Okay, nashukuru sana bro.